Waziri William Ruto, ambaye amegonga vichwa vya habari kuhusu ripoti ya Waki, alichukua mkondo mpya hii leo na kutangaza kuwa anaiunga mkono ripoti hiyo. Ruto alisisitiza kwamba ni wajibu wa baraza la mawaziri kuharakisha kutekelezwa kwa ripoti hiyo ili kuwezesha kuundwa kwa jopo la majaji wa humu nchini watakaoshughulikia mapendekezo ya ripoti hiyo.
Tutekeleze hii ripoti ya Waki kwa njia ambayo itatuwezesha kujua ni nani walipanga, ni nani walilipa, ni nani waliorganize Wakenya wengine kuuawa.
Awali Ruto pamoja na viongozi wenzake kutoka mkoani Rift Valley walikuwa wamechukua msimamo kwamba ripoti hiyo ilikuwa na dosari kwa kile walichokitaja kuwa kuharakishwa kwa shughuli za tume hiyo ya Waki na kukosa kubainisha kiini hasa cha Wakenya kuandamana.
Kama mnataka tutengeneze hii Kenya iishi kwa amani, mambo ya Waki iletwe bunge, tubadilishe Waki, tuambie fungua bahasha hapo ndani na tuseme katika bunge, wacha hii kitu ingie kwa tume ya haki na marejiano.
Hii maneno sijui ya Waki, sijui maneno ingine sijui ya nini. These are side shows.
Hata hivyo, Ruto anasisitiza kwamba ni muhimu kwa ripoti hiyo kutochukuliwa kama ukweli mtupu, na ndiposa Wakenya wangependa itandazwe peupe ndipo ukweli ubainike.
We should move, set up the instrument that is going to be credible, that is going to be professional, that is going to be honest, so that we can get to the bottom of the real perpetrators of the post-election violence.
Walioandamana naye katika ziara hiyo ya kikazi huko Garissa, akiwemo naibu wa spika Farah Maalim, walikuwa na michango yao kuhusu mada hiyo inayowakosesha usingizi viongozi wengi.
Watu wengi ambao wanajiona pengine saizi hawana hatia kwa vile majina yao hajasemwa hapa na pale, watakuja kushikwa na kushtakiwa na pengine kupatikana na hatia.
Tangazo la Ruto limewadia siku moja tu baada ya mkutano wa viongozi wa ODM jana huko Mombasa, walikoalikwa na Waziri Mkuu Raila Odinga kwa kile kilichoitwa mkutano wa shukran kwa wabunge wa ODM. Frank Otieno, KTN Leo.